Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Leo ni tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Rasmi jezi za klabu ya Yanga za hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika msimu mwaka 2023-2024 zimeanza kuuzwa, na kama ambavyo naona mashabiki tayari wameshaanza kupendeza na uzi wao mpya wa kimataifa ambao unatumiwa na timu yao katika hatua ya makundi ukiwa na mdhamini mpya. Kama ambavyo naona nipo na shabiki wa Young Africans Last Boni akiwa tayari ameshapiga uzi wake wa njano na nyeusi nyeusi, lakini pia akiwa ameshikilia jezi zake nyingine mbili, moja ya kijani na moja ya dark blue kidogo fulani hivi, Young Africans, lakini pia na Kichina kinasema kama huha, yani Young Africans,
Vijana wa Afrika, vijana wa Afrika.
Sawa, lakini hapa Young Africans imeandikwa kwa Kichina, imeandikwa juu Africans Kifaransa.
Yes, ni ubunifu wa Sheria Ngowi unaendelea. Tunajua hii jezi ukiangalia unaweza ukasema ni vision mpya Tanzania, lakini hizi ni jezi ambazo wachezaji wa Young Africans msimu wa 1978 walizivaa. Tofauti ni fonto tu zilivyokaa na patterns, lakini ni ubunifu ambao Sheria Ngowi ameamua kwenda nao kwa enzi wazao waliocheza kwenye klabu hii. Ukiangalia pia patterns, kuna sehemu pameandikwa Kifaransa, kuna sehemu pameandikwa Young Africans, kuna sehemu wameandika vijana wa Afrika. Ni ubunifu tu, mwendelezo wa ubunifu anaofanya Sheria Ngowi ndani ya klabu ya Yanga. Tunamshukuru kwa sababu wananchi tunavaa, tunapendeza, mtaani tunavimba. So unaona nyomi ili mzee lataka lote jezi. Yeah, yani sio zingekuwa jezi mbovu.
Yaani hapa umevaa jumla toto na kwa umevaa 115,000. I mean 165,000.
165,000, si ndio? Umehesabu iliyovaa ni moja.
Hiyo ni moja.
Hii ni mbili. Hii ni tatu.
S155.
Hii ni nne.
Ah, kumbe ziko nne.
Jezi ziko nne ndugu yangu. Ya, sasa unajua wananchi hatunaga mbambamba. Kununua jezi kali za mpira wa miguu hata kama ingekuwa milioni tu, mtu unachomoka mfukoni unatoa jezi kali. Tunamshukuru Sheria Ngowi, wananchi tunapendeza. Ni jezi ambazo pengine hii ni jezi ambayo nikienda Ikulu ya Chamwino naingia bila disturbance yoyote. Yaani ni jezi ambayo nikienda Ikulu ya Chamwino naingia bila disturbance yoyote.
Dodoma
Dodoma ndio namaanisha.
Kwa Mama Samia.
Hii Hii nikifika kata ya Magogoni naingia Ikulu ya Magogoni.
Hiyo ya kijani. Magogoni
Hii unavyoiona hii.
Hiyo ya kijani.
Hasa kuna hii. Balala kufa mtu. Hii ni jezi ambayo hata wewe unaivaa kwenye timu ya taifa Tanzania.
Ah, sasa ya Yanga.
Ya Yanga, lakini sina Utanzania fulani unyama, wewe uone Utanzania umepita hapa. Kwa hiyo ni jezi ambayo kama wataridhia mechi ya kwanza pale Ivory Coast kwenye AFCON tunaweza tukavaa na tukashine kama taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni jezi kali ambazo hazitupi pressure hata tungeambiwa milioni 1. Ni jezi ambazo tunavaa na nchi muda wote tunajigamba ndugu yangu. As you can see ni
Kuna watu wanasema pesa inauzwa jezi ni ndogo.
Tuna, yani klabu inapata hasara ndugu yangu.
Sasa nyinyi mnataka shilingi ngapi?
Ili foleni utakuwa unawaambia watu 60,000 70,000 watu wanaenda kununua jezi wanapendeza. Hizi jezi unavyoona kabisa hatu deserve kuuziwa 50,000. Tunaihujumu klabu yetu. Jezi kali, kitambaa, patterns. Kwa sababu hii jezi ni vile tunaiona kwenye mfuko. Ukikutana na shabiki ukabahatika kuisoma, ni jezi ambayo imeenzi wachezaji wote wa Yanga Afrika. Kina Diarra wamo ndani, kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca kama siku yake inavyosema Bacca Day. Kwa hiyo ni jezi ambazo ukiacha ubunifu na quality, ni jezi ambazo zina maudhui ya Yanga Afrika, zimebeba content za wachezaji, zimebeba content za club. Tunamshukuru Sheria Ngowi, unajua hajawahi kuharibu, huu ni mwendelezo. Tunaweza tukamsifia wakati mtu mwenyewe juzi kafanya interview anakuambia na jezi za Yanga mpaka za 2070. Unajua ameongea Sheria Ngowi, unajua Ruge alivyosemaga ogopa sana teknolojia, unatakiwa uiogope sana. Katafuta interview ya Sheria Ngowi amefanya na kituo kimoja cha habari.
Ni kuachia tu.
Ni kuziachia tu. Hii ni jezi pengine ungeweza kusema iingie kwenye historia ya Yanga Afrika kwa kuwa jezi kali. Lakini msimu unaokuja na kuhakikishia unaweza ukasema hii jezi sio kali. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vitu vizuri anavyofanya Sheria Ngowi na tunamshukuru Mungu. Madunduka hapo alizindua jezi zao 35,000. Jezi wamesahau mpaka mdhamini wa CAF. Umeona hapo ndugu yangu, umeona beji ya CAF?
Naiona.
Ai, anaoivaa
Champions League, lakini kwa baada ya miaka 25 hatimaye mnavaa logo iliyoandikwa Champions League.
Sio shida zetu. Yaani sio shida zetu kama ingekuwa miaka 100.
Miaka 25 ndio leo mnavaa.
Kikubwa tumevaa. Kikubwa Yanga hii.
Kumbe kwa sababu mmeitikia sana.
Kikubwa Yanga hii. Unajua Madunduka wamevurugwa mpaka wamesahau na nili beji ya CAF. Lakini Yanga Afrika jezi anayoivaa mchezaji kiwanjani ndio jezi anayoivaa shabiki. Sasa kwa nini nisiipe klabu yangu maua?
Ya tajiri si ilikuwepo lakini.
Ya tajiri nani?
Mo.
Sasa ya Mo si ndio mpaka wenye timu yao waamue kuvaa ndo wavae, lakini mashabiki wamesahaulika. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga tumebarikiwa uongozi wenye nidhamu, wenye kujali mashabiki wa Young Africans na wanachama. Sio rahisi kuwaona wanachama wanakuja hapa kuunga na jua lote ili kali kama mimi unavyoniona navuja jasho, lakini mapenzi ya klabu hii ya Yanga Afrika ni makubwa mno. Ndio maana tunakuja hapa kwenye jua kali na bado tunaendelea kuvimba ndugu yangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jezi ni kali. We mwenyewe ulishadhihirisha hilo kwa kuniambia, "Ai kaka, Yanga mna jezi kali kuanzia msimu huu unaanza."
Tunavyozindua jezi za kwenye ligi ulisifia. This time tumezindua za kimataifa, bado tunaendelea kuvimba. Kwa hiyo ni jambo la kwenye mshukuru Mungu, Yanga tunaendelea kuvimba. Yaani blaza, tusiongee sana. Hizi jezi tatu unazoziona, mimi nawaibia siri ndugu zangu waandishi wa habari. Ni jezi ambazo zinaenda kuandika rekodi. Jezi niliyoivaa ya njano ni away kit. Ni jezi ambayo inaenda kuwa jezi ya kwanza ya klabu kutoka Afrika Mashariki kushinda kwenye uwanja wa Al Ahly pale Cairo. Ni jezi ambayo inaenda kushinda mechi Cairo. Hii jezi ya away ya njano ni jezi ambayo inaenda kushinda mechi Cairo. Jezi ya kijani hii hapa. Hii nawaibia, hii ni jezi ambayo wananchi tutaivaa tukiwa tunaenda Ikulu ya Mama Samia kumuonyesha ubingwa wa CAF, kumuonyesha medali za CAF. Hii ni jezi ambayo inaenda kuandika historia kubwa ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Sisi umeona
Umeona uzi huo kwanza wa mtani?
Uzi nimeuona, kuna rafiki yangu ameniagiza. Nimpelekee, yuko Songea.
Umeonaje vipi?
Wanajitahidi.
Sio anajitahidi ndugu yangu.
Wanajitahidi kama za Hapana, sio mimi.
Umekuja kuvaa wewe? Sema kweli.
Hapana, hapana. Kuna rafiki yangu yuko Songea. Huyu hapa nilikuwa nampigia simu. Ameniagiza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, jezi
Compare na wako.
Wa kwangu mzuri.
mnaiona?
Wa kwangu mzuri.
Dede, jezi tunaiona.
Ni
Mbona ameshatoa moya 600? Imebaki moya 500. Moya 600 iko wapi ndugu yangu?
Kuna rafiki yangu
Moya 600 iko wapi?
Ngoja nipange foleni.
Umeona sasa watu, yani mtu anaogopa hata yani kolo dunduka linaogopa kukaa pembeni yangu kwa sababu alivyosimama hapa nyewe wenyewe mmeona ipi jezi ya mpira, kipi kijora. Yeye mwenyewe imebidi akatishe interview aondoke. Yanga tujielezei sana. Jezi zetu ni kali, tunavimba. Kariakoo huko ukipita, yani ukivaa jezi ya Yanga unaona umevaa madini. Watu wanakushangaa. Wewe mwenyewe umeona hapa wafanyabiashara wale ambao wanapenda cha juu washaanza kuziuza shilingi ngapi na wananchi wananunua. Kwa hiyo hii ni discussion ambayo tulishaifunga, ni kuweka tu mbwembwe mbwembwe kuelezea jezi za Yanga. Lakini pengine mimi nitegemea mic zako zingekuja hapa kuniuliza mchezo wa Young Africans na National Al unakuaje.
Lazima
Kuhusu jezi mjadala tushafunga siku nyingi, Yanga tuko kwenye level nyingi.
Engineer amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Engineer, ngoja nikwambie. Unajua watu walianza chokochoko nyingi sana. Engineer kwenye mashindano, kama niwakumbushe, finali ya African Football League, tulisikia kelele sana kwenye mitandao ya kijamii. Rais wa Yanga amekaa mzunguko. Rais wa Yanga amekaa sehemu anapokaa mashabiki wa Mamelodi. Tukamwambia tulieni, hizi kelele hazitaki hasira. Muda huo walikuwa wanajisifu bana, muda mpira unaendelea pale. Infantino aliniambia Simba tutacheza vizuri kuliko hizi timu kiwanjani. Engineer kakuli zake huko mzunguko. Lakini jana engineer anazidi kudhihirisha ukubwa wake. Wako wachambuzi na waandishi wa habari walisema ni rais muuni muuni, havai nguo za heshima, lakini anawajibu kwa matokeo chanya kiwanjani, kwa uongozi bora. Tunaposema uongozi wa Yanga ni mkubwa na umevuka level za juu, tunamaanisha alichokifanya engineer jana ni levels. Wamekaa pale marais, naongelea marais na wenyekiti wa timu wenyewe walali. Kuna watu wamemchukua mjumbe huko kwenye bodi ya ligi, wamemwambia bwana wewe nenda katuwakilishe kwenye kura. Na Mungu alivyokuwa si Asmani. Katika kura alizopigiwa engineer ameshinda kwa asilimia 99.9. Kura moja ndio imeharibika, na hiyo kura ni kutoka Tanzania. Na hiyo kura sio hata mwenyekiti wa klabu aliyepiga, ni mjumbe mwakilishi, ni volunteer aliyeitwa kwenda kuivolunteer Simba. Chuki haziwezi kashinda kwenye ukweli. Engineer anaibuka kiongozi kwa kura nyingi mbele ya viongozi wengine. Pengine angekuwa rais wa Al Ahly, pengine angekuwa rais wa Zamalek. Lakini ushajiuliza why not wao, lakini ni engineer. Engineer ameshaweka zile standards na ameanzia tu hapo. Nimeona jana baadhi ya waandishi wa habari wengine wanapongeza kinyonge. Hili ni jambo la kupongezwa Engineer Hersi. Pengine hata tulitakuwa tuite press kumpongeza rais wetu. Ni shirikisho kubwa.
Last ball ni jezi inamfanya mtu anaongea mpaka yani amalizi. Neno moja kwa la Jezi
Sasa ndio vijana wa Afrika. Jezi unaona katikati kuna imeandikwa maandishi ya vijana wa Afrika.
Neno moja kwa
Mimi neno moja kwa Al Ahly. She, jezi ni kali, kila kitu kizuri, lakini mechi ya Al Ahly lazima tuongee ukweli. Ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo wana Yanga tumekuja kwenye jezi hapa tuna enjoy, lakini ni mechi ngumu. Lakini kwa sababu wao watakuwa kiwanjani 11 na wachezaji wa Yanga watakuwa 11 kiwanjani, inshallah panapo majaliwa tutapata matokeo, kwa sababu tuko nyumbani kwetu, tukianikiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kuhitaji matokeo. Lakini kiuhalisia mechi ni nimeangusha jezi, tulia kwanza. Nyanyua kwanza.
Nikokotee.
Jezi ni muhimu ndugu yangu kabla ya maiki zako. Kwa hiyo wananchi tu waje kesho. Yanga tunaamini wachezaji wa Yanga wana quality, tuna kocha mzuri, tuna uongozi mzuri, umetoka kushinda urais, nafasi ya urais katika chama cha soka cha vilabu. Waje kiwanjani, wao wakija ndio kuchagiza matokeo. Dickson Job akiwepo kiwanjani akakuona mshabiki, mashabiki wamejaza uwanja, anakuwa na ile morali ya kuperform. Kwa hiyo kesho utaona ile vita ya Yao Attohoula Kouassi versus Patrice Tau. Inshallah panapo majaliwa tukutane na nikiwa na Kesho najua mimi sitavaa kama mnavyotegemea. Hii ni jezi ambayo inatakiwa kuvaliwa kiwanjani. Nitavaa kanzu yangu juu nitaweka uzi wa Mwananchi wa dark blue. Nitavaa kanzu yangu juu naweka nyuzi ya Mwananchi ya dark blue.
Shukrani.
Shukrani.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.